Hotuba ilikuwa nadhani ni wanasema na dakika kama 7 tu hivi, haikuwa ndefu sana, lakini labda unaonaje hiyo hotuba? Kama upo Lissu, kama sio tutaendelea kuchukua maoni, tutarudi kwako baadaye. Lissu upo?
Ulikuwa umekatika, sikusikia unamuita nani? Nilikuwa sija.
Pole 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 Lissu, nilikuwa nakuita wewe. Pole sana.
Asante, nimeisikiliza hotuba na mimi na naomba nikubaliane na yote ambayo waliopita wameyasema kuhusu uongo na upotoshaji na vitu ambavyo wamevizungumza.
Ndiyo.
Lakini naomba niongeze mambo yafuatayo. La kwanza, nafikiri ni muhimu kufahamu alikuwa anazungumza na nani. Hakuwa anazungumza na Watanzania, alikuwa anazungumza kwa niaba ya Watanzania. Anazungumza na dunia kwa niaba ya Watanzania.
Ndiyo.
Sasa katika hotuba za aina hii, hizi huwa ni hotuba za kujisifu, huwa sio hotuba za kwenda kuanika mauchafu yao kwenye hadhara ya dunia. Kwa hiyo hutegemei akazungumze jinsi ambavyo serikali yake inakandamiza wapinzani hivi tunavyozungumza. Hawezi akazungumza jinsi ambavyo wanafungulia watu kesi za uongo. Hawezi akazungumza haya ambayo tunayafahamu hapa, kwa sababu hazungumzi na sisi, anazungumza na dunia na hataki kuanika uchafu wake kwenye hiyo hadhara ya dunia. Na vile vile anazungumza na dunia ili sio tu kuonekana mzuri, lakini vile vile kupata huruma ya dunia. Kwa hiyo lazima tuelewe hiyo kwamba hakuwa anazungumza na sisi, anazungumza ostensibly kwa niaba yetu, anazungumza na dunia juu ya Tanzania yake. Lakini naomba nizame kidogo nyuma ya haya mapambo ya hii hotuba yake. Nafikiri la kwanza, hii ni hotuba ya kumkana kama sio kumzika John Pombe Magufuli. Why? Magufuli hakuwahi kukanyaga nje ya bara la Afrika. Hakuwahi kwenda kuzungumza Umoja wa Mataifa. Hakuwahi kuzungumza, alienda AU mara moja tu. Alienda kwenye vikao vya SADC nafikiri mara moja au mbili. East African Community imekuwa kwenye ICU kwa miaka 5 ya utawala wa Magufuli kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya umagufuli. Utawala wa Magufuli ulikuwa ni utawala wa unaweza kuita isolationist, ulikuwa isolationist, ulikuwa na kujitenga na dunia. Hii kelele yote kwamba sisi tunapenda multilateralism ni kuungana kama sio kuzika hiyo aspect ya umagufuli. Magufuli, jumuiya ya kimataifa walikuwa mabeberu. Rais Samia ameenda kwa mabeberu na kwenda kuwapigia magoti na kuwaambia tusaidieni. Magufuli alikuwa anasema sisi ni donor country, sisi ni nchi tajiri, hatuhitaji hawa mabeberu, hatutaki nini. Alikuwa anawatukana. Mama amekwenda amesujudu mbele ya hawa waliokuwa wanaita juzi na jana wanaita mabeberu. Ni kumkana kama kumzika Magufuli katika hilo. Hata kwenye COVID Magufuli aliyesababisha tusipate chanjo mapema ni Magufuli na serikali yake, akiwemo mama mwenyewe, sio jumuiya ya kimataifa. Mnakumbuka tulizungumza kama mlikuwa mnatufuatilia Januari, Na February, kabla hata Magufuli hajafa, tulifanya mjadala mkubwa juu ya chanjo na tulikuwa tunazungumza ule kwamba WHO wana facility ya COVAX ambao wanatoa chanjo kwa ajili ya nchi maskini. Sisi tunadai hatuna COVID, kwa sababu hiyo kwenye mgao wa chanjo za COVAX hatutapata kwa sababu hatuombi. Tunaiambia dunia kwamba sisi hatuna shida. Leo mama anasema nchi zenye ziada ya COVID, ya vaccines zitugawie. Ni kumkana kama sio kumpa Magufuli. Sasa kuna mengine nafikiri ni muhimu tukajiuliza
Ndiyo.
imekuwaje? Magufuli alikuwa anatuambia miaka yote tangu COVID imeingia uchumi ulikuwa unakuwa, tumeingia uchumi wa tatu, uchumi unakuwa 7%, all this nonsense, sio? Leo not in so many words, lakini leo amesema tuko hoi bin taabani. Bila kusaidiwa na hao waliokuwa wanawaita jana na juzi, waliokuwa wanawaita mabeberu. Amesema kwa maneno yake hizi uchumi unge collapse, uchumi ungeanguka.
Amekiri.
Kwa hiyo ni hotuba ambayo usipotazama sana haya mapambo haya, ni hotuba ya kumkana Magufuli, na hiyo iko imelengwa zaidi kwa mataifa makubwa hasa ya magharibi ambayo yalikuwa yamechoshwa sana na mambo ya Magufuli. Kwa hiyo anajirudi, anajirudi.
Kuna swali ameuliza mtu amesema nikuulize kwamba aliposema middle income countries zimepata chanjo nyingi, alikuwa anamaanisha tumeshatolewa kwenye uchumi wa kati?
Sasa ndio Sikumuelewa kama alisema hivyo. Alisema nchi
Developing country. Developing country.
zilizoendelea zimehodhi nani, zimehodhi chanjo zote, which is true, ambayo tulizungumza tangu mwezi wa kwanza, mwezi wa pili tulikuwa tunajadili kwamba ni ujinga kiasi gani kuwa na serikali ambayo hizi chanjo kwanza ni chache, zinachukuliwa na mataifa makubwa tajiri, halafu sisi tunasema kwamba hatuzihitaji, wakati nchi jirani Januari na February Kenya walikuwa wanasema wakanunue nje ya utaratibu wa nani, ni Rwanda sio Kenya, nje ya utaratibu wa COVID, hatutaki chanjo.
Ndiyo. Ndiyo.
Majirani zetu wote walikuwa kulikuwa na bilioni 2 za AU za kupata chanjo kwa bei nafuu.
Ndiyo. Ni kweli.
Januari, February tulizungumza. Sasa kwa sababu hatukuwa na COVID hawakusikiliza. Leo anataka kusema kwamba tumenyimwa chanjo. Hatukunyimwa chanjo, hatukuzitaka, na tulisema hadharani. Rais wetu na serikali yake walisema hadharani kwamba hakuna chanjo, zisije, ni njama za mabeberu.
Ndiyo.